Naam, sisi tulikaa kwa muda wa mwaka mzima mpaka mwezi mosi Januari 1965. Kiasi saa 3:30 akaja sajini mmoja akasema, haya tokeni, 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 wakubwa wanakuja, wanatakuoneni. Tukatoka tukaenda tukajipanga. Basi sisi watu 25 na walikuwepo kiasi watu wengine 10, 12 hivi walikuwa wamekamatwa siku za karibuni, wakaja na sisi wakakaa pale. Nakumbuka hivi walipoingia, maanake wao huja grupu nzima yote Baraza la Mapinduzi huja gerezani wote. Karume kisha tuelekea hivi akasema, leo nimekuja kuwatoa wale walikuwa wamekaa hapa tangu siku ya mapinduzi, yaani ndio sisi sote maoni mwetu tuko na leo siku na sisi tutatoka. Mara aliposema vile nikamwona Ndatepe, Ibrahim Makungu na Kaujore, wakamwambia mzee, hebu tuseme kwanza. Wakaenda upande wakanong'ona wenyewe, tukusikia nini, lakini aliporudi ikawa yote yale yamebadilika. Tukaona watoeni basi, yeye anaambia watoeni basi. Wakaanza kututoa moja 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 moja, tukaipande tukaipande mpaka tukafika watu 25. Wale walibakia wenzetu wale ambao wamekamatwa siku za karibuni, akaambia nyinyi nendeni zenu mkachukueni vitu vyenu mwende zenu. Sisi hatukuambiwa lolote, tumesimama tu vile vile. Mara na wao Karume na genge lake wanatoka kwenda zao. Sasa sisi tukafikiri nini tena, kwani sisi mbona hatukuambiwa ni kachukueni vitu? Punde sipunde mara tukamwona superintendent wa jela kijana wa Kigoa anaitwa Oliver Fernandez akaja. Oliver alipokuwa anakuja uso wake umebadilika, hawezi kutizama. Akaja pale akasema, wazee wamekufungeni kifungo cha miaka 10 kuanzia leo. Kwa hivyo toka leo mshaanza kuwa nyie wafungwa, si detainees tena, na sasa mtafuata amri zote zilizokuwa za wafungwa. Korti yetu imekuwa pale pale, hukumu imetolewa pale pale, jaji imetolewa ka hukumu pale pale, hatumjui nani jaji wenyewe, hatujui kitu chochote, ndio tumeshafungwa. Kwa hakika ilikuwa siku ngumu sana kwetu sisi, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba tumekaa pale wametuweka, na wakituambia kwa mnakaa hapa kwa usalama wenu, kwa sababu nje kubaya na hivi. Tukaona leo utatoka, kumbe ndio siku tulofungwa miaka 10, sio miaka moja au miaka miwili, miaka 10. Mara tukaja ikawa ndio kweli wafungwa. Askari wakaja kwa ghadhab, wakatuchukua, haya haya haya, basi leo usioni tena, haya, kwa nguvu ya kijele, haya haya, tukapelekwa tukaanza kunyolewa nywele moja moja, viwembe, vibutu, kweli madamu yanatuchurika, machozi wetu, hakika hali mbaya sana tulikuwa, lakini tukajikaza, tukanyolewa pale, tukaletewa viroba vya jela, yani kijishati kile na kisuruali kipande, tukapewa kila mmoja kasikasi. Kulikuwa mimi, mwenzangu Suleiman Mali, Haji Hussein, Mkame Ndume, Said Halua, Sheikh Sulemani Wafuoni alikuwa sheha huyu, na mwingine Sheikh Abdul Qadir alikuwa Kiboje, Hassan Usi kijana Ndijani, wazee wengine kina mzee Mwita, sote sisi watu 50 20 tumefungwa miaka 10. Tunajiuliza wenyewe kwa wenyewe tumefanya kitu gani? Hapana anaweza kumjibu mwenzewe. Tukapewa nani yale nguo zetu zikachukuliwa zikawekwa kotagadi na Hassan, tukawekwa mpaka mchana, tukapewa chakula, tukalala katika sel za wafungwa.
Siku zile baada ya mapinduzi, wafungwa wote walikuwa gerezani walitolewa, ikawa jela wako detainees tu, na madetaini wengi wakawa wanatolewa. Kwa hivyo ilikuwa jela takriban kama tupu, lakini juu ya hivyo walianza wale waliotolewa wafungwa ambao wezi na wakaanza kuwa wanakuja mmoja mmoja wanaletwa jela, tukatiwa na sisi ndani tukalazwa. Asubuhi siku ya pili tukapelekwa kwa kamishna. Kwenda kwa kamishna alikuwa Kilonzi sasa ndo kamishna wa polisi. Huyu alikuwa katika jeshi la polisi. Huyu ni mtu wa Kenya. Akafanya yeye ndo kamishna wa prison. Kilonzi alikuwa kwa hakika kijana, unaweza kusema mpe haki yake, alikuwa ni mambo yanamuumiza, lakini alikuwa hana budi nayo, kwa sababu akisema mara nyingi hata alishindwa kuja kutukabili sisi. Akaja Oliver Fernandes. Oliver akatuambia, bwana Dasuri, hapa buku moja kubwa kaja nalo, majina yetu yote yameshaandikwa mle kwamba tumefungwa kwa sababu ya kuwa tunatia uchochezi. Vipi tumetia uchochezi? Hapana maelezo. Sisi tumo katika dhamana yao tangu siku ya mwanzo ya mapinduzi, mwezi 13 tumetoa jela mpaka mwezi mosi Januari 65, mwaka mzima hatukwenda nje, hatukufanya kitu chochote. Uchochezi tumefanya vipi? Hatuna ruhusa kuandika barua. Watu walikuwa mwanzo wakipewa ruhusa tu wetu kuja kutuangalia, wakazuiliwa. Kwanza tukipata vyakula kutoka nyumbani mwetu vikazuiliwa, tuko kila kitu cha wao. Ndani ya buku imeandikwa kwamba tunatia uchochezi, na alotuhukumu jaji tunaambiwa kwamba ilivyoandikwa Yusuf Himidi, mkubwa wa jeshi. Mahakama tulipokwenda kuhukumiwa makao makuu ya jeshi, kote huku hatujenda sisi, tumo jela mle mle ndani. Hayo wameyabuni katika kuandika mle ndani. Tunaambiwa sasa hivi tutie dole, hapana kutia saini, maana utie dole lako kwa yale yaliyoandikwa unayakiri kwamba, lakini sisi hatukuhukumiwa. Tunamuuliza Oliver tu, Oliver sasa bwana, tieni hivyo dole, ndo ndivyoandikwa hivyo, siwezi kulifanya lingine mie, ndio hivyo livyoandika, tufanya nini? Tukaona kweli, tukatia madole yetu. Asubuhi wakati kufika mchana tukapewa chakula. Saa 10 kufika mara tunakusanywa, tukatiwa katika lori, tukapelekwa moja kwa moja mpaka Langoni. Langoni ni shamba kwa kiasi maili 10 kutoka mjini, katika sehemu za Kizimbani hizi. Kule kuna gereza, tukapelekwa sisi. Kufika kule, na siku hiyo tulikwenda sisi ilikuwa mwezi 9 wa 20 wa Shaabani, na kwa bahati ndio siku iliyoandama mwezi. Siku ya pili tumeamkia Ramadhani na tukafunga. Katika sisi takriban tunaweza kusema wote, labda wachache wawili watatu waliokuwa wanajua angalau kupalilia katika shamba. Tukapewa majembe asubuhi. Je, wakatuuliza mmefunga? Tukasema tumefunga. Walikuwepo wafungwa wengine vile vile hakufunga wao, na wakapewa chakula. Tukapelekwa kwenda kulima, tukakatiwa sehemu yetu, tukaambiwa tulime. Hatuwezi kulima, hatujui namna kulima, na sehemu si ndogo. Basi siku hiyo wengi kati yetu walianguka chini, kwanza kwa ile kufunga, pili kazi ngumu, ardhi iliyokuwa ngumu, na wengine watu wazima sana, kama huyo mzee Mwita takriban alikuwa labda umri wa miaka 70 zaidi. Alikuwa inspekta mkubwa wa Tanganyika, katika inspekta wa awali wa Afrika alikuwepo Dar es Salaam na mabara yote, ni huyo mzee Mwita. Huyu ni mtu wa Kiunguja, alikwenda kule na akawa ndo inspekta miaka 70. Alikuwa rafiki yake sana Sheikh Muzao, na ndio jambo lilomdhuru hilo, kwa kuwa yeye alikuwa rafiki yake Mwarabu, si jambo lingine lote. Yeye alikuwa dasturi kila mwezi Ramadhani Anatoka Dar es Salaam anakuja Unguja, anafungia pale kwa sababu ya kuhudhuria darasa za msikiti Gofu, ndio mambo yake. Kwa hivyo mapinduzi yamemkuta pale pale Unguja, kakamatwa, katiwa jela, kaja kafungwa miaka 10. Mkasa mmoja zaidi ulikuwepo, sije nikasahau, kijana mmoja wa Ndijani, huyu Aliusi, huyu alikuwa hizbu sana, lakini babake alikuwa Afro Shirazi na kakake alikuwa Afro Shirazi na akiwafaa sana, lakini ilipotokea mapinduzi wakaona huyu hajaonja jela bado, kwani hatumpeleki jela? Wakaenda akafanya mipango na area commissioner ambao jamaa yao kwamba huyu mpeleke jela ngilo apata adabu japokuwa siku mbili tatu. Akaletwa jela na kakake na babake, ndio ushauri wa kumleta jela. Siku ya kufungwa na yeye akaingia katika grupu la kufungwa miaka 10. Ikawa tumefungwa miaka 10. Wao walimleta je adabu tu siku tatu, ikawa tumefungwa miaka 10. Tukaenda huko shamba. Basi.